Katika kitu ambacho dunia ilifanikiwa kuwadanganya watu wengi ambao walikuwa au mpaka sasa wako karibu nayo, ni kwamba thamani ya mtu au uzuri wa mtu linaweza likawa ni aina fulani ya umbile, na akiwa na umbile la namna fulani, akiwa na sura na rangi fulani, ana muonekano fulani, ni kama anaweza akawa ni mtu ambaye watu wanaweza wakamjali kwa namna moja au nyingine, au wanaweza wakamuona kama ni wa maana katikati yao. Lakini katika uhalisia kabisa wa maisha, thamani ya mtu ni nini anakifanya, lakini hasa kikiwa ni chema chema au jambo jema anaofanya mtu linapelekea aongezeke thamani, na automatically mtu huyu hata kama alikuwa labda ameungua usoni, ameumia, yani people they don't care that, watu hawaangalii kwamba huyu mtu ameumia, wanachoangalia ni kwamba huyu mtu ni mwema. Kwa hiyo utakuta hata kama huyu mtu ikatokea amepata namna yoyote ya itilafu nini, haraka sana watu wanakimbia kwamba jamani, huyu mtu msaidie, kwa sababu wanakuwa wanaangalia wingi wa mema au ile namna tu ambayo anakuwa anaishi yule mtu. Mimi binafsi kuishi kwangu duniani natafuta sana ni jaribu kuweka rekodi ya mema kwa wale ambayo yatakuwa yako ndani ya uwezo wangu, lakini siamini katika kumiliki utajiri wa wingi wa mali. Ninaamini katika kumiliki utajiri wa wingi wa mema nitakayofanya, hata kama naweza nikafa nikiwa sina mali au sina utajiri wowote, lakini niwe na rekodi ya mema mengi ambayo nitakuwa nimeyafanya kwa kuishi kwangu duniani. Naamini kwa njia hiyo nitakuwa na thamani kubwa sana kwa Mungu na hata kwa wanadamu pia. Nikutakie neema ya Kristo Yesu pamoja nawe, na Bwana akuwezeshe sana kuwa ni mtu ambaye utajaribu kuishi maisha wema na kugusa mioyo ya watu wengi. Amen.